Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Kwa majina naitwa Abdul Manafi Abdalla Msofe, ni mwenyekiti au director wa taasisi ya Tanzanite 2014 Sports Organization. Taasisi inaitwa Tanzanite 2014 kwa sababu ilianzishwa mwaka 2014 tukiwa na wachezaji au vijana wasiopungua 30, lakini mpaka sasa hivi taasisi ina vijana wasiopungua 120. Taasisi imejikita kwenye vitu viwili, hasa katika elimu na michezo. Kwa sasa hivi tuna vijana hao ambao tunadili nao hasa katika mchezo wa mpira wa miguu, na tuna vijana wa chini ya miaka 12, chini ya miaka 15 na under 20 na timu kubwa. Kwenye timu kubwa ziko aina mbili. Kuna timu ya wanawake ambao ndio inayowakilisha mkoa wa Arusha kwa sasa, ambao mwisho wa mwezi huu tumeshapata barua na tumeshaanza usajili kwa ajili ya ligi ya wanawake, ligi daraja la kwanza. Na ndio timu pekee kwa Arusha hii ambayo inashiriki daraja la kwanza kwa timu ya wanawake. Taasisi ina maendeleo tofauti tofauti, naweza nikasema kwa kupata ufadhili kutoka kwa marafiki zetu wa Ujerumani, ufadhili wa vifaa na baadhi ya fedha ndogo ndogo kwa ajili ya kukidhi mahitaji, ikiwepo pamoja na ofisi na mambo mengine mengine. Lakini bado tunahitaji ufadhili wa ndani na kuhakikisha Arusha sasa inatoka sehemu moja kwenda nyingine kimichezo, kama mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa alivyokuwa mpenzi wa michezo, hasa mpira wa miguu amejionyesha, na wana Arusha wameona kabisa kwamba mheshimiwa anapenda michezo. Kwa hiyo hata na yeye niombe aangalie na upande wa pili, tusibezi hasa kwa wanaume peke yake. Pia Arusha kuna timu ya wanawake kama hiyo ambayo ndio inawakilisha mkoa na inafanya vizuri. Kama mwaka jana kwenye ligi ambayo tulicheza, ambayo ndio tulicheza ligi daraja la kwanza kwenda ligi kuu, tulikuwa washindi wa pili. Bahati mbaya ilikuwa ni timu moja tu ndio inatakiwa kupanda.
Asante. Kwa jina naitwa George Mtembei, ni meneja wa taasisi ya Tanzanite 2014 Sport Development. Pamoja na kama mkurugenzi alivyosema hapo awali kwamba lengo letu ni kukuza vipaji na kuendeleza, vile vile tunachochea zaidi katika masuala ya elimu. Ni hayo tu.
Labda meneja, mpaka sasa kuna changamoto gani ambazo zinawakabili vijana wako?
Changamoto zipo, changamoto ni nyingi sana. Tulikuwa kama vile mkurugenzi alivyosema, tulikuwa tunahitaji tupate uwanja ambao tunaweza tukawa tunafanya mazoezi ya kutosha kwa wachezaji wote. Kwa hiyo changamoto ya kwanza vile vile ni eneo la uwanja ambao tunalihitaji zaidi.
Ramadhani. Kwa majina anaitwa Mohamed Ramadhani, ni katibu mkuu wa taasisi ya Tanzanite 2014 Development Organization. Kwa kifupi tu, mkurugenzi amezungumzia upande sana wa wanawake, timu ya wanawake, lakini pia tuna timu ya watoto kuanzia age miaka 20 kuja chini, na pia tuna timu ya boys ya wanaume ambao wao wanashiriki ligi daraja la 4 wilaya katika kuboresha. Na pia sio michezo tu, tumejikita pia kwenye upande wa elimu kwa maana sports and education. Kwa sasa hivi tumeanza hatua ya awali, tumejikita sana kwenye michezo, lakini tayari tuna mipango tushaianza kwa ajili ya upande wa elimu, na haswa ni kwa hao wafadhili wetu wa Jerumani. Tushaanza mikakati ya kuandaa sehemu, tulishaanza mikakati ya hapa ndani Arusha kupata eneo la kutengeneza shule pamoja na viwanja, pamoja na kuwa na viwanja mbalimbali vya michezo na nini. Kwa hiyo tayari tumeshafikia hatua ya awali ya kupata kabisa eneo. Nadhani tunatarajia kupata eneo Karatu ambalo hilo ndo tutafanikisha yale tuliokuwa tumeyapanga.
Mi naitwa Rehema Eli, ni mchezaji wa Tanzanite.
Mimi nilishacheza ligi kuu, nimetokea Dodoma. Timu yetu imeshika nafasi ya pili kwa msimu huu, ligi kuu iliyoisha ya wanawake. Nimekuja kuwapa sapoti kama Tanzanite. Nadhani nafasi mwaka jana walishika nafasi ya pili, walishindwa qualify kwenda ligi kuu, lakini naamini kwa msimu huu tumejipanga vizuri na imani wataenda ligi kuu.